A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu, ninawasalimu ndugu zangu wote Waislamu. Nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda na kutufikisha katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani, tukawa ni wenye kukamilisha mwezi huu wa Ramadhani na ikaisha salama. Tunashukuru tena zaidi, alhamdulillahi rabbil alamina. Idil Mubarak. Ndugu Waislamu, tunamtukuza Mwenyezi Mungu kwa kutulinda na kutujalia hii neema ambayo huenda imetuondokea na tujui kama tutaipata tena ama tutaifikia tena. Neema ya mwezi huu mtukufu ipo na itaendelea kuwepo mpaka kiyama, lakini kwetu sisi hatujui kama hata tutafikisha tena katika mwezi mwingine wa mwaka wa Kiislamu wa neema hii tena ikatupata tena. Na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia neema hii na mwezi huu tukawa ni wenye kuufunga na tukamaliza salama. Tunamrudishia shukrani kwake. Yeye ndiye ametujalia afya, ametujalia uzima, akatuondolea magonjwa yanaweza kutuzuia tusiwe ni wenye kufunga, akafanya na kutuhurumia sisi waja wake. Tunamshukuru sana. Sifa nyema zote ni zake, utukufu ni wake. Anastahiliwa kuabudiwa bila ya mapungufu, bila ya upungufu wowote wala kejeli. Na pia tunashukuru sana maimamu wetu ambao wametusimamishia na maamuma zetu, maimamu zetu, mashehe zetu wakatusimamia tukawa ni wenye kusimama katika mwezi mtukufu tangu mwanzo mpaka mwisho, tukiswali tarawehe nao wakituongoza. Wamefanya kazi kubwa, isipokuwa malipo yake Allah mwenyewe ndiye anajua, kama jinsi ambavyo anajua malipo ya mfungaji aliyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pia tumuombe Mwenyezi Mungu katika siku hii Awe ni mwenye kutuondolea balaa na matatizo, awe ni mwenye kusikia dua zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, awe ni mwenye kusikia kilio yetu, na awe mwenye kutuhurumia na kutusamehea madhambi zetu, kwa sababu sisi wote binadamu tumeumbwa tukiwa wadhaifu, tuna madhambi tumeyabeba migongoni mwetu. Hata unakuta mtoto ambaye amezaliwa amebeba msiba wa madhambi ya ukoo, ya kijamii, ya vimila. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuepushane na mambo kama hayo na atusamehe. Na Mwenyezi Mungu asamehe kizazi chetu kilichopita na kizazi chetu cha sasa na kizazi chetu kijayo. Allah tabaraka wa taala aweze ni mwenye kutusamehea na kutuondolea maovu, machafu, madhambi na mizigo ya wale waliopita. Asitutwike mizigo tusiyoiweza. Na pia Ramadhani zetu huenda tumezifunga zikiwa viraka viraka. Allah tabaraka wa taala, wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia mkawa ni wenye kutoa zakatiri fitri, Allahu tabaraka wa taala akawazibie Ramadhani zenu na hayo mapengo mapengo na hizo viraka viraka akazizibe, Ramadhani zetu ziwe ni zenye kukamilika. Sema Allahumma amina. Ndugu wapenzi Waislamu, siku ya leo ni siku ya furaha, siku ya kufurahia ulimwengu kote. Ni siku ya furaha kwa kila mmoja ulimwengu kote. Malaika mbinguni wanafurahia, viumbe ambavyo vimejificha katika mchanga, katika nchi ya ardhini wanafurahia siku hii, kwa maana ni siku ambayo ni siku ya furaha tele, siku ya amani. Na pia vile vile, ndugu zangu, nawaomba wewe ambao Mwenyezi Mungu amekujalia sadaka yako, huenda hukuitoa wakati wa mwezi wa Ramadhani, haukupata nafasi. Nafasi hii bado ipo ya wewe kuwakumbuka ndugu zako ambao wamefungwa kule jela. Wewe ni siku hii ambayo sasa ni kuwakumbuka wale maskini wasiojiweza. Hii ndiyo siku ambayo wewe ni kukumbuka wagonjwa wote katika mahospitalini na kuwatembelea. Na hii siku pia vile vile ni wewe kukumbuka kizazi chako kilichopita, waliokutangulia wewe pia wanahitaji dua yako, wanahitaji maombi yako na wanahitaji dua zako kila siku ya Ijumaa, ili wasifadhaike. Na tuombee vizazi vyetu vilivyopita, tuombee vizazi vyetu, tuombee umma wetu uliopita. Mwenyezi Mungu akawavutie madhambi, na Mwenyezi Mungu akawasamehe, na Mwenyezi Mungu akawalaze pali pema peponi. Sema amina. Ndugu mpenzi Muislamu, ukiwa na kila ambacho uko nacho, kama uko na uwezo wa chakula, wa mavazi, na dua. Fikishia wale wote ambao wanahitaji dua, fikishia wale ambao wanahitaji kula, wenye njaa, maskini, wasiojiweza. Pale lisha, uko na uwezo wa kulisha machokora, uko na uwezo wa kulisha wafungwa pia wanahitaji siku ya leo angalau waone kipande cha nyama kinanukia pilao, harufu ya pilao, harufu ya karufua, harufu ambayo ni ya pilao ya siku hii. Lakini saa hizi wafungwa wanakula ugali na maharagwe ambayo ni mbichi, hata haijaiva, ugali yenyewe bado haijaiva. Kwa hivyo ni vyema ndugu, kama umejaliwa, ni vyema ukawafikishie chakula ambacho ni kizuri, kinachonukia harufu mzuri. Pia wagonjwa vile vile kule hospitalini, naye vile vile utakuta wanakula mchele, wali na kabeji, naye wanatamani vile vile huenda ukawatembelee, ukawafikishie chakula tamu, pilao mzuri, ukawafikishie kipande cha nyama, wamechoka kula kabeji. Wallahi, kama umelazwa hospitali ama umekuwa hospitali ukigonjesha mgonjwa, wallahi chakula ambacho kinapikwa unakula kwa sababu huenda hauna uwezo wa kwenda kujipikia chakula chako au kujilisha. Ni sawa sawa na chakula ya jela, isipokuwa hospitali ni tofauti. Kwa hivyo ni vyema tukumbuke ndugu zetu wagonjwa, ni vyema tukumbuke mandugu zetu waliofungwa. Mwenyezi Mungu akawaondolee mizigo ambao waliwatikwa na sheria na kuwekelewa pasipo makosa, lakini kwa sababu ya unyonge na umaskini wakafinyiliwa na kunyanyazwa na sheria kuwalalia na kuwabebesha mizigo wasioiweza, hadi paka sasa hivi wakafunga mwezi wa Ramadhani wakaimalizia katika jela, na sikukuu hii wanaionea, wanaisikilia ndani ya jela, hata kuisherekea kwao ni ngumu, na wanakula maharagwe na ugali mbichi kama kawaida. Ni vyema tuwaombee sana ndugu zetu na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii. Ninasema asanti sana. Allah tabaraka wa taala asikie kilio chetu, asikie dua yetu. Ndugu wapenzi Waislamu, kwa hayo machache ambayo nimeweza kusemezana nanyi, ninasema asanti kwa kunipa nafasi hii. Usisahau kulike, kusubscribe channel yangu Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abrahamu Wekesa, na tuweze kusonga mbele tena vile vile uweze kuweza unapo subscribe uweze kupata video zangu, mawaidha yangu kila tunapoweka mawaidha mapya. Allahumma takabaru salatana, Allahumma takabara salatana, Allahumma takabara salatana, Allahumma takabara salatana, Allahumma takabaru siyamana, Allahumma takabaru siyamana, Allahumma takabaru siyamana, Allahumma takabaru siyamana, Allahumma takabaru qiyamana, Allahumma takabaru ruku'ana, Allahumma takabaru sujudana, Allahumma atina afwana waghfir lana warhamna. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbi ghafirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani sagiran. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma innaka afuhun tuhibbu rafafafana. Allahumma innaka afuhun tuhibbu rafafafana. Allahumma innaka afuhun karimun tuhibbu rafafafana. Allahumma innaka afuhun karimun tuhibbu rafafafana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa salli nabiyya alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin,